Niliona hii kitu usiku, nataka niwaoneshe vile ilikuwa. Sasa nikashindwa ni mimi ama ni nani yuko huko, sababu ningeweza kuona hiyo mtu. Sasa leo nilipoenda kuomba, nilikuwa naomba different. Sauti ya Bwana ikaniambia, sio wewe umefungiwa njia, sio wewe umefungwa ama njia zangu kwako, lakini watu wa kupeleka habari ndio wamefungwa. Kanyi kuja uingie hapa. This is what I saw. Ingia ndani. This is what I saw. Simama hapo. I saw this one. Sasa mimi niliona hii. Kuja wewe. Na wewe. Simama hapo. Na wewe padile. Mnaangalia huyu. Sasa niliona hiyo, niliona hawa watu hivyo. Wengine walikuwa na polisi na nguo ya uniform, lakini sijui ni ya wapi. Na raia. Si wewe. Kuja wewe. Enda padini. Na wewe padini. Sasa wale niliona wawili, niliona wako na uniform, lakini sijui ni uniform ya wapi. Na wawili hawana uniform. Na huyu mtu alikuwa ndani hivyo. Sasa mimi nilikuwa naona huyu mtu, lakini nikauliza, mbona gita yangu iko hapo? Mbona ni kama gita iko hapo na Biblia? Unaona Biblia iko hapo na unaona gita iko hapo. Sasa mimi nilikuwa ni kama niko hapa hivi. Sasa ninajaribu kuangalia hawa maskari. Nilikuwa nataka kujua huyu mhubiri yuko ndani ni nani. Sometimes nafikiria ni mimi sababu ya gita, lakini sasa nitakuwaje ni mimi najiona ndani? Sasa hapo ilikuwa ni saa 8 ya usiku. Nikaondoka nikaenda prayer room sababu ilinitisha. Nilishtuka nikafikiri ni mimi wananikujia. Sasa mimi nikashtuka. Nikaamka nikaenda prayer room. Nikaomba. Sasa nikiwa naomba, sauti ya Bwana ikaniambia nyimbo zimefungwa. Nyimbo zimefungwa. Zile nyimbo zilikuwa zinaimbwa, ndio hiyo gita unaona. Nyimbo zimefungwa. Zile nyimbo ziko unless zilete shetani, si Mungu. Sababu ni zile tuni zimetoka kwa Kadak Bogoman zimeletwa kanisani. Sauti kaniambia nyimbo zimefungwa. Sababu Elisha anasema niletee mpiga kinanda, inapigwa. Daudi anasema niletee hiyo kinubi. Sasa nikaambiwa nyimbo zimefungwa. Nikaambiwa Biblia hiyo iko hapo, neno hapo hakuna. Hiyo neno imefungwa. Hilo neno la Mungu vile limeandikwa pale sivyo lina introduciwa. Ukitaka watu waje kwa kanisa yako usihubiri hii neno. Usikemee dhambi, usiseme watu wasitumie kondomu, usiseme kondomu ni mbaya, usiseme dawa ya kulevya ni mbaya, usiseme umalaya ni mbaya ukitaka. Sasa hiyo neno hapo kutoka ni nguvu. Naye mhubiri nikamwona hapo. Sasa nikaambiwa mhubiri wa kupeleka hii neno Na yeye yuko ndani. Mhubiri ambaye ako supposed kufungua hii neno ako ndani. Ukumbuke nilikuonesha ile ingine ya miti, nilikuonesha kabla ya corona vile niliona ukaignore. Sasa hii nimekuonesha uignore tu. Sasa mhubiri wa kuweza kutoa hii, hata akitaka kutoka, shika Biblia tu. Hata akitaka kutoka, suguka tu hapa. Akitaka kutoka, kumefungwa nje. Wewe toka. Tafuta mlango huko. Akitaka kutoka in the spirit world, this is what I saw. Anataka kupeleka injili lakini ako ndani. Enda mkae nyinyi, kaa tu hapo. Sasa hiyo nimekupatia maono yangu, na nikatafuta mke wangu nikamwambia anicholee, akanicholea, nikatupa kwa Facebook. Mimi sijakataa hakuna corona na sijakataa watu wanakufa. Lakini Mungu alienda wapi? Sitaki tuongee mambo ya corona, sitaki tuongee mambo inaponya ama haiponyi. Let us not talk about that. Let us talk about healing in the name of Jesus. Bwana akaniambia hivi, sio wewe umefungwa ama njia zangu kwako, lakini watu wa kupeleka habari.